Kabla hatujaenda kwa Azam FC, tumalizie hapa hapa kwa Simba katika ligi ya mabingwa. Kesho wanatarajia kucheza na FC Platinum ya nchini Zimbabwe. Tukumbuke walishacheza na Plateau United ugenini, walishinda bao 1-0, wakaja nyumbani wakatoa sare bila kufungana. Unaonaje mchezo utakuwaje, wa aina gani, ikiwa Simba wenyewe wanasema kwamba wana mechi nyingi fitness, lakini FC Platinum wameshacheza mechi za awali ya ligi ya mabingwa, lakini hawana mechi fitness kutokana na virusi vya corona, walipumzika, hawakuwa na ligi ambayo inaendelea.
Nadhani pia ni inawezekana ni advantage kwa timu za Tanzania kwa sababu muda mwingi zimekuwa katika mashindano pamoja na kuwepo na tatizo la pandemic. Kipindi chote cha pandemic, issue ya corona imekuwa ikivuma katika kipindi cha miezi isiyopungua 8 9. Bado sisi tumekuwa tunaendelea na shughuli kama kawaida, ikiwemo shughuli za michezo. Nchi za kusini, ile sub-Saharan region, zimekuwa haziko na mashindano kutokana na hii hali kuwa ngumu sana kwa upande wao. Inawezekana match fitness ikawa ni factor ya itakayoweza kufanya. Nadhani umeona hata nchi za West Africa, kwa mfano hata hao Plateau United nao wao walikuwa factor kubwa pia, nao hawajacheza muda mrefu katika mashindano. Kwa hiyo nao walikuwa na issue, wanasema factor ya match fitness. Sasa hiyo ipo, lakini it's a matter of preparation, focus, kwa sababu kama nilivyosema awali, hizi ni mechi ambazo hazihitaji uoneshe umahiri mkubwa sana, zinahitaji upate matokeo. So unaweza ukajipanga ukacheza ukakaa katika eneo lako muda mwingi kwa wachezaji 9 nyuma ya mpira, bado ukapata matokeo, sio? Unanielewa? Kwa hiyo it's a matter of preparation. Anayesema si unajua huyu hawa timu yao si ni bora sana, unajua kuna, hapana. Hizi mechi za mtoano haziko hivyo. Ukitaka kukumbuka au nikitaka nikukumbushe, angalia mechi ya Simba na wale wa Makonde wale UD Songo.
Yudison,
Unaweza kaona ni kwa nini Simba walikuwa na uhakika 100% kwamba watafuzu katika hatua inayofuata kwenye season iliyopita, lakini wajikuta wanatolewa na UD Songo. Sio, unanielewa? So kwenye mazingira yaliyopo ya kawaida ni kwamba hizi mechi za namna hii huwa hazina mwenyewe. So it's a matter of focus. Bas.
kwa upande wako wewe una lipi la kumwambia au la kushauri kocha SVEN aende na mfumo gani ili kupata matokeo zaidi katika mechi ya kesho?
Unajua mfumo na preparation zote ziko on mwalimu's hands. Mikono yake, yeye katika mikono yake ndio ana kila kitu ambacho amepanga. To me, ushauri wangu ni kwamba you don't need to concede. Huhitaji kuruhusu wavu wako ucheze. Either unacheza nyumbani ama unacheza ugenini kwenye mechi za namna hii. So a plan is ni focus. Ni focus. Yeye mwenyewe mwalimu wa focus, players na wao wanapaswa ku focus kwamba hii ni game ya do or die, ni kufa au kupona. Tukipoteza hii mechi, unajua unarudi nyumbani unakuwa na wakati mgumu. So hata katika mechi ya kwanza, though unacheza katika uwanja wa ugenini, ni lazima ufocus, ni lazima utumie nguvu zako, ni lazima ujilinde, concentration iwe ya hali ya juu sana, kutoka ndani nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi sana. Akili za wachezaji, akili za technical bench zote zinatakiwa zifocus. Chochote unachofocus unafanikiwa.
Tumalize na Azam FC afu tutaenda kwenye dirisha dogo la usajili. Azam FC wamekuwa mara ya kwanza ligi ilivyoanza wanashinda wanashinda, lakini wameanza wakaja kutoka sare, wanafungwa. Ili kuna tatizo gani kwa ambavyo wewe unaona kikosi cha Azam FC?
Nimesikia na mimi naweza nikasikia kama mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kusikia. Kuna chokochoko ya maneno, hakuna maelewano mazuri baina ya foreign players na wachezaji wale in-house, wachezaji wa ndani.
Wanda?
Kunapotokea mpasuko na mazingira namna ile, hakuna timu itafaulu kwa sababu upendo unakuwa hakuna. Kwa hiyo nadhani kinachoisumbua Azam ni upendo ndani ya wachezaji. Upendo wa wenyewe kwa wenyewe ndio sababu kubwa inayosababisha hii timu iwe na matokeo mabaya.
Lakini kocha Alistika Siwaba hakuwa na tatizo.
Anaweza kuwa akaja pia kocha akawa na matatizo yake au asiwe na matatizo yake, lakini kitu cha kwanza matatizo yako ndani. So kama yeye atashindwa kuweza kumiliki ile hali ambayo inatokea ndani, kuweza kucontrol dressing room, ina maana kwamba kutakuwa kuna matatizo pia kwa upande wake. So hata George Lwandamina, he need to be father, he need to be manager zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba ana control dressing room, ili kusiwe kuna matatizo ambayo yapo kama ilivyokuwepo wakati wa Alistika Siwaba. Kuna walimu walipita waliweza kuicontrol dressing room. Mwalimu Omog nakumbuka kutoka Cameroon aliweza kuicontrol ile dressing room vizuri sana, na nadhani Lwandamina pia anapaswa kusoma kwamba anapaswa kuicontrol ile dressing room ili mambo yawe sawa.
Tukienda kwenye dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa Desemba 16, tukianza na ambao wanaongoza ligi, nazungumzia Yanga. Wameingiza ingizo jipya Saido Ntibazonkiza. Wewe kwa upande wako unaona Yanga wana madhaifu gani ambapo wanaweza wakaongeza wachezaji, au kiwango cha Saido Ntibazonkiza kwa upande wako umekionaje?
Kwanza bahati nilokuwa nayo ni kwamba mimi namjua Saido toka akiwa na miaka 14 15. I know him akiwa kijana mdogo akicheza timu zile za Aigle Noir, za timu za vijana za Burundi, akija kwenye mashindano ya Rolling Stone pale Arusha, na mimi nilikuwa ni mwalimu wa Rolling Stone, nilifundisha pale. Nadhani kipindi cha miaka 3 amekuwa mchezaji bora wa mashindano akiwa na umri mdogo. Ni age ambayo amecheza sambamba na kina Erasto Nyoni, kina Ramadhan Chombo Redondo, kina Mafuta, lakini kina Mafuta kidogo walikuwa mbele yao, kina Mwantobe. So alikuwa anakuja katika mashindano ya vijana Rolling Stone. Kipaji chake mimi nimekijua kutoka huko. He's the first player to play katika Le Championnat, ligi ya France kutoka Burundi, lakini na kulikuwa kuna baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo vilifanyika akicheza katika ligi ya Eredivisie Holland. So he's very good player. To me ni ingizo ambalo linakwenda kuisaidia Yanga kutengeneza chapter nyingine sasa. The more timu inakwenda, Young Africans imekuwa ina wachezaji ambao walikuwa bado hawako na wanasema ile ushirikiano mzuri ndani ya uwanja kwa sababu hawajakaa pamoja muda mwingi. Lakini nimesema kwamba the more timu inakwenda imekuwa sasa ina gain ile momentum. Hata ukina Sapong au kina Yakuba umeweza kuona sasa, hasa Yakuba unaweza kuona ni kitu gani anaweza kuproduce kwenye timu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao hata mimi awali niliwahi kusema kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Angalia runs zake, commitment aliyokuwa nayo, hana mambo, akipata mpira anajua kukimbia kwenye box, anakuofa vitu vingi, anakuofa kufanya marking, anaweza akanyang'anya na akageuka akaanza kushambulia. So imekuwa ni timu ambayo imeanza kugain ile momentum na unaweza kuona kwa kile ambacho kinaonekana kwenye kufunga mabao. Sasa ingizo la Saido, mchezaji ambaye he can dictate the midfield, he can dictate ile forward line, anaweza kaidictate team nzima, ana vision ya hali ya juu sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao hata kabla hajacheza hajakuja Young Africans, kuna upande mimi niliwaambia kwamba jamani, mchukueni huyo kijana, lakini kila mmoja alikuwa na fikra zake. Upande wa bahati nzuri, upande mmoja ukamchukua kijana, ni kwa sababu nilikuwa namfahamu, na wakati anakuja anacheza timu ya taifa ya Burundi hapa alikuwa na miaka 5 hajacheza, lakini mimi nimekuwa nikimfuatilia sana na tunafahamiana vizuri na yeye. Ni kijana ambaye mimi nimemjua muda mrefu, nilikuwa najua yuko vipi. Ametoka katika misingi sahihi ya football, ana basic, sema zile basic fundamental techniques alizokuwa nazo, yuko na vision ya hali ya juu sana. Amefundishwa vitu vingi toka akiwa mdogo, kwa sababu amekuwa katika ile adaptation period ambayo imemsababishia kuweza kujua vitu vingi kuhusiana na football. So to me naweza kusema kwamba Young Africans wamefaulu kwa kumpata mchezaji wa namna hii. Kama panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, hatopata injuries, hatopata matatizo yoyote, atakuwa na ushirikiano mzuri ndani ya team, means huyu kijana ataweza kuipa faida kubwa sana Young Africans kwenye season hii.
Kwa ambavyo unaona kikosi cha Yanga, kuna nia ya kumuingiza mchezaji yote au kuna uwezekano labda wasajili mchezaji mwingine kwa ambavyo kikosi sasa hivi kili
Nadhani defense, kwa sababu kwenye central defense kunaonekana kuna mashaka ya nahodha, mara nyingi ameonekana akicheza injuries, nadhani kama ziko, hata kama watu watakuwa na feature, lakini kunaonekana kutoka kuna injuries.
Lamine Moro?
So to me kwenye sehemu yake ya ulinzi kunahitaji labda ingizo hata moja, lakini kwenye midfield nadhani bado ipo, isipokuwa kuna watu wanahitaji ku pull up socks zao. Mchezaji ambaye anatoka katika midfield, ujue eneo la midfield ni ndio kwenye kusema kwenye rhythm, kwenye wasema kwenye bendi ya muziki. Ukitaka muziki uwe mzuri lazima kuwa kuna ile gitaa la rhythm. Kwenye football rhythm ni midfield. Wachezaji wa Young Africans kwenye sehemu ya kiungo wanapaswa kuwatengenezea strikers nafasi za kuweza kufunga, kurahisisha mpira. Vijana wadogo zetu hawa kina Fei wanahitaji kutoka kuepukana na mpira wa kitotototo. Sasa wakomayo kuwa wawe na vision kubwa. Hata season inapomalizika unajiuliza kwamba huyu ni midfielder amefanya assist ngapi, ametengeneza mabao mangapi kwenye timu yake. Sio inamalizika mechi 19, 20, 25, wewe umefanya assist 2 au 3. Hapana. It can't be like that. Ni lazima wacheze kwa vision na kiwango cha ligi. So to me nadhani Young Africans labda sehemu ya ulinzi ndio.
Sawa.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo?
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.